Hello, ni wakati mwingine, bila shaka natumaini mtakuwa mko poa. Nimeleta somo jingine, ninataka nielekeze kwa wale ambao wanapiga mziki kwa kupitia keyboard. Anaweza labda akapiga labda kodi zake, labda na percussion zake, lakini akahitaji baadhi ya melody zake akahitaji apige katika keyboard ya kutaipia, akahitaji apige hapo. Sasa utafanyeje? Issue ya kwanza lazima uzingatie kwamba hapa pana features ambayo inaonyesha inahusiana na hii keyboard ya kutaipia. Sehemu yenyewe ni hapa. Ukiona haitoi sauti wakati wewe umeshaweka plugin yako, hakikisha hapa unapawasha panakuwa katika rangi ya njano, ambapo ukipiga unakuta tayari panatoa sauti. Sasa wewe umepiga key yako labda ni major kodi, na tunajua kuna ngazi kuu, major kodi na minor kodi. Kuna ngazi kuu na ngazi ndogo, yani major kodi na minor kodi. Sasa wewe kwa mfano umepigia, tuanze kianza na major kodi. Sasa katika major kodi mara nyingi hapa katika FL inapofunguka, mara nyingi ukiwa unapiga hapa unakuta kile unachokipiga katika hii keyboard ya kutaipia inaendana. Sasa kwa mfano ikatokea unapiga mziki wako, lakini ukipiga kwenye keyboard yako unakuta kama kile unachokihitaji hakitokei, yani hakiendani na wewe na mziki wako. Kitu cha kwanza unatakiwa right click hapa. Uki right click tu pap, inatokea hichi kibox. Ikishatokea hichi kibox utakutana na hizi C3, C4, C5. Sasa hizi hapa ni octave, ni kama kwenye kinanda unavotoka katika sauti ya juu kwenda chini, yani ukaanzia juu, ukaanzia ya juu ukawa unashuka. Sasa katika keyboard wameziseti katika mfumo. Sasa kwa mfano sijabahatika kuwa na kamera, sasa wewe hapo ulipo bila shaka natumaini kila mtu atakuwa ana keyboard alipo. Katika kila keyboard kunakuwa na baa kubwa. Sasa kwenye kila baa kwenye keyboard yako, kwenye baa juu yake kuna zimeanza herufi mbalimbali katika mstari. Sasa ule mstari wa kwanza ukigusa kwa mara ya kwanza utasikia hivi, inalia bass. Sasa nielewe hapa ninachomaanisha kwamba hii hapa hii C5 C4 ni kuhama tu octave. Tuna right click tena pap, tunakuja hapa kwenye C4, gusa pale pale ambapo ulipiga kwa kuta inalia bass katika keyboard yako, utakuta tayari mlio umebadilika, manake octave zimehama. Haya, tunaupeleka katika C5, alafu napiga. Hiyo ndo maana ya C3, C4 na C5. Sasa turudi kwenye issue yetu ya kwamba tunahitaji kuhakikisha tukipiga katika keyboard hii ya kutaipia kile kinacho sound katika keyboard sound kutokana na aina ya mziki tuliopiga kutokana na key ambayo sisi tumepiga. Yani kama ni major chord basi ilie kama major chord. Kama ni minor chord hivyo i sound kama minor chord. Sasa issue ya kufanya, tuchukulie kwanza, tutaanza labda tuchukulie ulipiga major chord, utagusa up major chord, haijalishi ni major chord katika kigani. Wataalamu professional tayari washaziseti. Okay, seti katika major chord, haijalishi ya gani, D C C C nini, ita sound fresh. Sasa kwa mfano mimi hapa nina kinanda halisi, tutajaribia katika E major. Hiki ni kinanda, hiki ni kinanda halisi, hiki ni kinanda halisi. Sasa kija katika keyboard yako, kwa sababu hapa tayari tumesha selectiwa katika C5, lakini katika major, na ndo maana hata ninavyocheza nota zangu kwenye major katika kinanda changu zita sound sawa na nikipiga katika keyboard ya kutaipia. Tuone. Haya, tuone C5 katika C5 hii hapa katika keyboard ina sound hivi. Tuone katika kinanda C5. Hapa katika kinanda, katika keyboard kitakachokwenda kutofautiana ni ile velocity, yani au tension ya sababu kinanda na keyboard somehow kuna utofauti, kuna variation fulani hivi. Kwenye kinanda kuna sound poa walau, lakini kwenye keyboard sio hivyo, ila ile toni itakuwa vile vile. Sasa je, tuone unahitaji kupiga mziki wako katika minor, E minor. Je, kutakuwa na mabadiliko? Nitakachokifanya hapa ili unielewe ninachokimaanisha, katika kinanda nitaendelea kupiga pale pale katika E major, E major, lakini katika keyboard nitaenda kubadilisha. Angalia hapa, nitabadilisha, nitapiga, nitaiseti katika E minor. Tutasikiliza kwenye kinanda na katika keyboard. Je, iliyo yana nakwenda ku right click hapa, nitaenda kuibadilisha hapa wapi? Nitaenda kutafuta minor natural, minor natural alien. Where is it? Minor na natural kodi. Jamani, jamani, macho haya vipi? Hii hapa minor natural alien. Baada hapo utanisikiliza hapa, napiga katika kinanda, katika kinanda unakuta tayari bado nipo katika hii ile ile, lakini katika keyboard yangu pale nilipokuwa nagusa mara ya kwanza wakati napiga meja, sijahamisha kidole changu, bado napiga pale pale, lakini utaangalia kitakachotokea katika kinanda. Lakini nipo kwenye hii, ila unasikiliza mwenyewe kinachotokea. Haya, katika keyboard ambayo tayari tumebadilisha kuwa minor, nasikia kwanza hata katika hata imeshahama katika imehama nota.
Kutoka kwenye E imeenda katika D, katika D sharp, D sharp 5. Umeona? Manake hii ni kukuthibitishia kwamba tayari mziki wako utakuwa umehama kutokana na vile wewe ulivyokuwa umefanikiwa kutoa labda katika, ukitoa keyboard yako kutoka katika major kodi na umefanikiwa katika minor kodi. Kwa ukipiga nota zako mziki wako zitasaundi katika kutokana na aina ya mziki ambao wewe umepiga kutokana na kodi zako. Nimezungumza sana, bila shaka nitakuwa nimeeleweka jamani. Kama sijaeleweka, usisite kunitumia ujumbe, na vile vile unaweza ukarudia rudia hii clip, ukairudia rudia mpaka ukaielewa, walau kile unachokipiga kiendane na kile ambacho kweli umekipiga katika FL yako, lakini katika minor. Kwa siku kija kwenye keyboard ya kutaipia hapa, kipiga unakuta na kile kinacholia kinakwenda sawa sawa kabisa. Mi naona niishie hapa kwa leo, niwaombe kabisa niwaishie hapa, na kama utakuwa hujanielewa basi fanya kama nilivyokuelekeza, na kama utakuwa umewiwa kusema asante, basi nitakukuta katika subscribe, like, share na comment yako. Mimi naitwa Viva Chesco Viva, naomba nikutakie wakati mwema na kazi njema. Usisite, usichoke kutafuta maarifa, sababu issue ya music industry maarifa yake yanapatikana kidogo kidogo. Yaani unaweza ukakaa miezi miwili ukapata maarifa vichache sana. Yaani unaweza ukajikuta labda kwa wiki ndio umejua kwamba kumbe compressor kweli ina uwezo wa kufanya leveling kati ya sauti iliyo juu na sauti iliyo chini, lakini kwa kufuatilia mara kwa mara na kuwekeza muda, usikate tamaa ya mambo. Hayahitaji kukata tamaa, yanahitaji uvumilivu. Mwisho siku utafika pale ambapo Mwenyezi Mungu amekupangia ufike. Katika haya naomba niseme asante na